Kumekuwa kuna huo ukaribu sana wa kwako pamoja na Diamond. Actually pengine labda ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kimewashtua watu wengi. There was a time kulikuwa kuna party zilikuwa zinaendelea sana, na mmoja kati ya watu walikuwa wanaonekana kwenye hizo party za Diamond nyumbani kwake ulikuwa ni wewe. Walikuwa kina Ommy Dimpoz and of course wewe Abdukiba ulikuwepo na watu wengine, na kuna muda ilileta maneno mengi sana, watu wakawa wanajiuliza imekuwaje upande wa Abdukiba kuwa anaonekana kwenye party tena wakiwa na party na kina Diamond, wakati imekuwa inaonekana ni watu ambao Alikiba na Diamond sio watu ambao wanaiva wanakaa sehemu moja. Inakuwaje mdogo wa Alikiba yuko kwenye party za Diamond?
Hiyo ni leo, lakini jana ilikuwaje mdogo wa Diamond na spend na Abdukiba? Leo imekuwaje mdogo wa Alikiba na spend na Diamond?
Ehe.
Hii ni life ambayo ilitengenezwa love nyuma, leo ndo inaonekana.
Okay.
Ukaribu wa mimi na Santos, kwanza before mimi na Santos, kabla hata hatujafika kufikia hapa ambapo tupo wote, mimi nimeanza game na Diamond from the beginning kabisa, hatua ya kwanza na ya pili. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Chizo, alikuwa anatusimamia sisi kama ndo manager yetu.
Okay, wote mkiwa ni pamoja.
Ya, na ndio maana kuna ile siku ilivyotokea kuna comment aliandika Diamond since day one kwa Chizo Mapene. Huyo Chizo Mapene ni manager alikuwa anatusimamia nadhani. Kwa hiyo ni wrong time sana.
Okay.
Hapo kwa Chizo tumeuza sana siso na mwanangu. Tumeuza sana siso, tumepiga sana goti.
Mkiwa wote pamoja. Vyuma vile.
Kuuza vyuma.
Okay.
Tunapima mizani.
Vyuma,
Na huyu mwanangu leo ambaye yuko hapa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemfungulia kwenye njia nyingine.
Diamond. Okay.
So tumetoka mbali sana.
Okay.
Kwa yale mapenzi ambayo tuliyajenga hapo nyuma, haya leo ndo matunda yake.
Okay.
Hii moment ambayo ipo nadhani ni sehemu ya kutafuta riziki.
Okay.
Na nadhani inaeleweka kwenye riziki hapa kosa fitina.
Yeah, kabisa.
Kwa matabaka hawezi kusababisha watu washindwe kuishi. Kwa love ile ya nyuma leo imesababisha tunafanya kazi vizuri.
Okay.